Hujambo mtazamaji wa Uchaguzi TV. Ni Septemba 10, 2024, siku ya mwisho wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa ya Simiyu, Mara na baadhi ya halmashauri za mkoa wa Manyara. Tupo hapa katika halmashauri ya Bariadi kuangalia namna ambavyo uboreshaji huu kwa siku hii ya mwisho unavyoendelea. Bila shaka unaona hali halisi ilivyo, wananchi wenye sifa kujiandikisha wamejitokeza kwa wingi katika maeneo mbalimbali, na hapa tuko kituo cha shule ya msingi Masewa, halmashauri ya wilaya ya Bariadi.
Mimi kwa majina naitwa Halidi Muharami Mbwana, ni afisa mwandikishaji wa jimbo la Bariadi, na hali ya uandikishaji katika jimbo letu la Bariadi ni nzuri na watu wamehamasika kupita vile tulivyotarajia. Sababu sisi tulikuwa na matarajio ya kuandikisha wapiga kura wapya 31,000, lakini mpaka kufikia jana siku ya sita tulikuwa tayari tumeshaandikisha wapiga kura 45,000, sawa na asilimia 145 ya lengo la uandikishaji kwa mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo ukiona hali halisi hapa kwa siku sita kufikia asilimia 145, maana yake ni mwitikio mkubwa ambao tumeupata kwenye halmashauri yetu, na tunategemea siku ya leo hii ambayo ni siku ya mwisho tunapata uitikio mkubwa zaidi, na matarajio yetu baada ya hali kuiona kwa muda wa siku sita tunategemea kufika asilimia 160 mpaka asilimia 170. Kwa hiyo mwitikio na hali ni nzuri kwa kweli. Ndugu mtangazaji, kile ambacho kimekusudiwa na tume na mwitikio huu ambao tumeupata, tunaona kabisa kwamba kile kilichokusudiwa ndicho kinachoenda kutokea, na tuipongeze tume kwa sababu maandalizi yalikuwa mazuri na uwezeshaji ulifanyika vizuri, na ndio maana tumepata mwitikio huu. Kwa hiyo tunategemea kuwa na uchaguzi ulio bora kwa sababu wapiga kura wote watapata haki yao.
Hayo ni maelezo ya afisa mwandikishaji wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi Bwana Khalid Muharami Mbwana akizungumzia kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi, leo hii ikiwa ni siku ya 7 tangu uboreshaji huu uanze Septemba 4, 2024.
Kwa majina naitwa Adrian Jungu, ni afisa wa jimbo hili la Bariadi katika halmashauri ya mji wa Bariadi, Bariadi mji. Hali ya uandikishaji tangu tulipoanza zoezi hili tarehe 4 ya mwezi wa 9 2024 hadi kufikia mchana huu leo tarehe 10 mwezi wa 9 2024 umekuwa ni wa kuridhisha sana. Watu wamepata hamasa, wamehamasika na wamejitokeza kiasi kikubwa na cha kutosha. Hali hii ilizingatiwa pia na maandalizi ambayo sisi kama jimbo au sisi kama halmashauri tulifanya kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinatoa taarifa ya uwepo wa hili zoezi, viongozi wa dini kwa maana kwenye nyumba za ibada, misikitini na makanisani, lakini kwenye mikutano mbalimbali kutumia viongozi wa vyama kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kuja kujiandikisha. Haya yamesaidia kufanya idadi kubwa ya wananchi wakajitokeza na kufikia idadi hii. Mpaka sasa kiasi kikubwa tumevuka lile lengo ambalo tuliwekewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tuko zaidi ya kile ambacho tumewekewa. Ninaamini mpaka itakapofika saa 12 jioni tutakapofunga vituo hivi tutakuwa tumevuka zaidi. Kwa kweli kipekee ni washukuru sana sana, kwanza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini wananchi ambao kwa kweli wameitikia kwa wito mkubwa sana. Kwa hiyo hii sisi kwetu ni mafanikio, na tunaamini mazoezi mengine yajayo yatakuwa zaidi ya haya ambayo tumeyafanya sasa.
Hebu sasa tuelekee mkoani Manyara ambako baadhi ya halmashauri zimeendesha uboreshaji huu wa daftari la kudumu la wapiga kura. Nako hali halisi ikoje hadi hii leo tunahitimisha uboreshaji huu leo hii ikiwa ni siku ya 7?
Kwa majina naitwa Marieta Godiano Kiomo, ni mratibu wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Manyara. Zoezi kwa ujumla la uboreshaji wa taarifa za wapiga kura kwa mkoa wa Manyara limeenda vizuri sana. Kama unavyoona hapa kuna wananchi wengi wamejitokeza.
Tofauti na siku za awali. Awali kuanzia tarehe 4, 5 walikuwa wanakuja wachache, lakini kuanzia tarehe 6, tarehe 7 tumeona wananchi ni wengi sana. Lakini kwa nguvu kazi ambayo tunayo, tunaamini hao watu wote wataisha na watajiandikisha. Tunaipongeza pia Tume Huru ya Uchaguzi, imejipanga. Tuna vifaa ambavyo vinafanya kazi na tuna maafisa ambao wanasaidia zoezi hili. Kwa hiyo tunaamini wananchi wote watajiandikisha kwa siku ya leo. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, hasa kwa halmashauri zinazokuja, halmashauri ya mji wa Mbulu, Simanjiro na Kiteto. Zoezi litaanza tarehe 25 mwezi wa 9 hadi tarehe 1 mwezi wa 10. Basi siku za awali hizi wajitokeze, wasisubiri hadi siku za mwisho kama tunavyoona umati wa leo.
Kwa majina naitwa Bashan Kinyunyu, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya mji wa Babati wa jimbo la Babati mjini. Kiujumla zoezi letu kama tulivyoanza tarehe 4 ile lilianza kwa kidogo watu hawakujitokeza kwa wingi sana katika vituo vilivyo vingi. Kwa hiyo ni vituo vichache sana ambavyo vilikuwa vinakuwa na watu angalau wengi wengi kidogo, lakini vingi vilikuwa vinakuwa na watu ambao ni pungufu sana. Na kuna vituo vingine vilikuwa na wachache sana, wakati mwingine siku nzima unakuta pengine wanapatikana watu 5 au 10. Lakini jinsi siku zilivyoenda ndivyo ambavyo watu walikuwa wakiongezeka. Na hata jana na leo ndio watu wamekuwa wengi zaidi ukilinganisha na siku hizo nyingine. Kwa sababu tukiangalia tathmini ya uandikishaji tangu mwanzo, takwimu zimekuwa zikiongezeka jinsi siku ambavyo zinaenda. Kwa hiyo jana ziliongezeka almost karibu mara 1.5 ya siku ya juzi. Na leo dalili inavyoonyesha katika vituo vingi watu wamekuwa wengi. Kwa hiyo inawezekana takwimu zikaonyesha hali ya kuwa ni wengi zaidi kuliko ukilinganisha na hizo siku nyingine. Na kuna uwezekano mkubwa ambao pengine tukaandikisha mpaka jioni kwenye vituo vingine mpaka usiku, au tukalazimika kumalizia kwa namna ambavyo tutaelekezwa. Kwa hiyo kijumla hali ya zoezi inaendelea vizuri, lakini ndivyo hivyo watu wengi kwa kawaida yetu wanapenda kuja siku za mwisho.
Tunakamilisha mkoani Mara ambako nako uboreshaji huu umefanyika kwa siku 7.
Kwa majina naitwa Deus Obure Nyakriga, ni afisa uchaguzi halmashauri ya manispaa Musoma, ambalo tuna jimbo moja la uchaguzi ambalo ni jimbo la Musoma mjini. Jimbo hili lina kata 16 na mitaa 73. Katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura tulikuwa na vituo 93, na zoezi lilianza toka tarehe 4, lilianza vizuri na mpaka sasa hakujawa na changamoto kubwa. Tunashukuru Mungu kwamba tulikuwa tumejipanga vizuri, vifaa vilifika katika wakati sahihi na vimetumika vizuri. Mpaka leo tunafika siku ya mwisho ambayo ni tarehe 10. Zoezi liko vizuri. Maeneo ambayo kidogo kumekuwepo na changamoto ya watu wengi, tayari tulikuwa tumeshajipanga kwa hilo. Tumeongeza vifaa, tumeongeza pia watumishi wengine wa tume ambao wamekuwepo vituoni toka saa 2 asubuhi, na tunaamini kwamba wananchi wote watamalizika ifikapo saa 12 jioni.
Kwa majina naitwa Egasa Enoki Mwasandube, ni afisa mwandikishaji msaidizi ngazi ya kata, kata ya Lwamlimi. Kama tunavyoona leo tunahitimisha zoezi la kuboresha taarifa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, na kituo tulichopo hapa ni kituo cha shule ya msingi Lwamlimi. Ni moja ya kituo ambacho kina idadi kubwa ya wananchi na wamejitokeza kwa wingi kama tunavyoona. Kimsingi zoezi lilianza tarehe 4 na tunakwenda kuhitimisha siku ya leo, na uhakika kwa maandalizi mazuri ambayo tulikwisha yafanya, zoezi linakwenda vizuri, na nina imani ikifika saa 12 jioni tutakavyokuwa tunahitimisha zoezi letu, wananchi wote hao watakuwa wamekwisha kujiandikisha. Tumejipanga vizuri, ndani kuna mashine za kutosha, na wazee pia wanapewa kipaumbele, wajawazito, watu wenye watoto na walemavu.